Namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeanza salama na imemalizika salama. Kitu kibaya kwetu ni kwamba tumepoteza mchezo. Tumepoteza mchezo katika mchezo huu wa leo ambao mategemeo yetu, malengo yetu yalikuwa ni kufanya vizuri. Kama unavyojua game ya leo, naweza nikasema tu kwamba mechi ilianza kuharibika baada ya mchezaji wangu mmoja Samson Mbangula kupewa kadi nyekundu. Kwa mwisho wa siku pale nafikiri ndio game ilianza kuharibika kwa upande wetu. Lakini tuliingia na game plan nzuri ya kucheza na Simba. Kama unavyojua Simba ni timu nzuri, Simba ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo nafikiri kipindi cha kwanza kama mlivyoona tulicheza kwa discipline kubwa na mwisho wa siku tulipata matokeo ya 1-1. Lakini kipindi cha pili tulivyoingia, kama unavyojua wachezaji, saikolojia ya wachezaji wetu kidogo kama ilikuwa imeharibika kidogo, kwa maana ya kwamba kuna makosa ambayo tulikuwa tunafanya ni kama ya mtu binafsi. Kabudi magoli matatu, magoli manne, yani mtu anakuwa na mpira, anataka ampe pasi mwenzie, labda pasi imekuwa fupi, huku na huku wamechukua mpira, mwisho wa siku tumefungwa. Tuseme tu kwamba tunawapongeza Simba, wamecheza vizuri, walikuwa na mikimbio mizuri, watu wao wa mbele, wakina Saido na wenzake, coordination line zilikuwa ni nyingi katika mpira, ni kitu kizuri. Kwa hiyo sisi kama sisi tumefungwa, maana yake tunarudi katika uwanja wa mazoezi kurekebisha na kuona kwamba tunafanya vizuri katika mchezo inaokuja. Kiukweli leo haikuwa siku yetu, hasa kipindi cha pili ndio mchezo ulipokuwa.